Waandishi wa habari kisiwani Pemba wameaswa kuandika habari zitakazosaidia kuinua sauti za wanawake zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwa lengo la kusaidia kuondokana na changamoto zinazojitokeza maeneo mbalimbali na kusaidia kupata haki zao. Kauli hiyo imetolewa na Mwatima Rashid Isa, mjumbe wa bodi kutoka chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari walioshiriki katika mafunzo maalum ya ZanAdapt katika ukumbi wa ofisi ndogo za chama hicho zilizopo Mkanjuni Chake Chake Pemba. Amesema TAMWA Zanzibar imebaini kuwepo kwa changamoto kubwa kwa waandishi wa habari kisiwani Pemba katika kupaza sauti za wanawake wanaokabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama watu wa habari, kwenye swala ambalo tumelifanya, imeonekana kwamba kuna representation ndogo sana inayowazungumzia wanawake katika masuala ya uongozi pamoja na climate change adaptation. Ni kwa namna gani mabadiliko yanavyotokezea, wewe kama mwanamke unaweza kukabiliana nayo?
Akizungumza na waandishi hao, mwandishi mwandamizi ambaye pia ni mkufunzi katika mafunzo ya ZanAdapt kutoka Pemba, Ali Mbaruk Omar, amesema shughuli za kiasili zinazofanywa na binadamu linaongeza kupanda kwa maji chumvi na joto kuongezeka na kupelekea athari kwa kina mama katika shughuli zao.
Naitwa Habiba Zarali Rokoni, ni mwandishi wa habari. Leo tumepata mafunzo kutoka TAMWA. Kupitia mafunzo haya, mimi kama mwandishi wa habari basi nimepata ule uelewa na ile view ya kuona kwamba kweli mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba jamii yetu ama nchi yetu, na nitapata nafasi nzuri sasa kuweza kuandika hizi habari zinazoendana na mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa wanawake.
Kwa jina naitwa Abdi Juma Suleiman, ni mwandishi wa habari, nipo hapa kisiwani Pemba. Habari nyingi zimeshaandikwa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini wao wameamua kwenda katika engo maalumu na usawa wa kijinsia, kwa sababu naona kwamba wanawake ama habari zinazohusu wanawake na mabadiliko ya tabia nchi bado hazijaandikwa sana, na ndio maana wamekuja na wazo hili, kwa sababu ni jukumu letu sasa waandishi kujikita kuziandika habari hizi. Kwa sisi tuliopata mafunzo haya, sasa ni wakati wetu kujikita zaidi kuandika habari hizi za mabadiliko ya tabia nchi na usawa wa kijinsia kwa wingi, kama ilivyokuwa habari nyinginezo ambazo tulizokuwa tunaandika kila siku.
Baadhi ya waandishi wa habari wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kubadilisha mitazamo yao katika kuandika habari zinazohusu wanawake na mabadiliko ya tabia nchi.
Halafu pia tunaweza tukaangalia vipaumbele kwamba kama tunataka tu invest kwenye masuala ya agroforestry, ni mambo gani ambayo tunastahili kuanza nayo.
Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyotolewa na TAMWA Zanzibar kwa waandishi wa habari Unguja na Pemba ni utekelezaji wa mradi wa ZanAdapt unaotekelezwa kwa mashirikiano kati ya Community Forest Pemba pamoja na Community Forest International
Naitwa Nafda Hindi Mohamed kutoka ni afisa mawasiliano kutoka TAMWA Zanzibar, na tupo katika mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wa habari kisiwani Pemba kuhusiana na mradi wa ZanziAdapt. Waandishi wa habari tunawafunza, tunawajengea uwezo kuandika zaidi habari za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini katika kipengele cha wanawake na uongozi, kwa sababu umefanya utafiti na tukagundua kwamba nafasi za wanawake bado, habari za wanawake bado zinaandikwa kwa kiasi kidogo mno kuhusiana na uongozi katika masuala ya climate change, lakini wao ni waathirika wakubwa yanapotokea mafuriko na majanga mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo tutatumia waandishi wa habari kupaza sauti za wanawake wasiosikika, kalamu zao kutoa ujumbe kwa jamii ili wanawake waweze kusema changamoto ambazo zinawakabili katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo tunawasihi waandishi.
kwa ufadhili wa Canada. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.